Mtazamaji, Mahakama Kuu ya Makueni hii leo inazindua rasmi koti ya upatanishi kama njia moja ya kupunguza msongamano wa kesi mahakamani na pia gharama kwa wananchi. Mpango huu, mtazamaji, ulianzishwa mwaka 2016 katika kaunti ya Nairobi na sasa hivi umewezeshwa kwenye koti 50 ya Makueni ikiwa ni 51. Hafla ya uzinduzi huu inaendelea katika jengo la koti ya Makueni, mji mkuu wa Wote, na mwanahabari wetu Kevin Silu yuko kule na tunajiunga naye mbashara atujuze mengi zaidi. Silu, wanasemaje wakazi wa Makueni?
Naam, asante sana. Kama vile umesema kweli Frida, kwa sasa tuko katika majengo kuu ya bunge ya kaunti, majengo kuu ya mahakama ya hapa kaunti ya Makueni hapa Wote, ambapo uzinduzi huu unafanyika na ambapo wamesema kwamba uzinduzi huu ni wa kuweza kufanya mahakama kuweza kupunguza zile kesi ambazo zinaweza fanywa kwa upatanishi. Na moja kwa moja tuungane na baadhi ya wale ambao wamewasili mahala hapa. Karibu utueleze karibu hapa, ukianza kwa kujitambulisha, labda umefika hapa, hii njia ya upatanisho katika nje ya mahakama unaona lipi?
Mi naitwa Susan Kithika, mi ni mshauri na mediator. Na hii ni njia itapunguza sana zile kesi ziko kotini, sababu zile makesi ziko hapo haziwezi zikamalizwa na judges na magistrates peke yake. Na sababu tumesikia ni about zile zinafika kotini ni about 37%. Kwa hivyo zina zingine huko nje zinamaliziwa huko kinyumbani, pengine in the right way ama in the wrong way. Na ndio tunataka hii court mediation because it is a cheaper way, iko rahisi sana ya kumaliza cases na inaridhisha both sides, mwenye kushtaki na mwenye kushtakiwa wanatoka wote kama wameridhika, na wakifika nyumbani hawabebi zile bad feelings, ulifanya nifungwe ama ulifanya nifungwe kama sijafanya kitu chochote kibaya, na watu wanasikilizana na wanaendelea na maisha, sababu wengi wanakuwa ni relatives, na wakiwa ni relatives inamaanisha watarudi nyumbani kuishi pamoja. Kwa hivyo hii itasuluhisha mambo mingi sana na familia kurudi kukaa kwa amani.
Tuzungumze labda na wa mwisho atueleze baadhi ya kesi ambazo labda mngependa zifanywe upatanisho nje ya koti kama zipi?
Kesi ambazo zinafaa kufanyiwa upatanishi nje ya koti ni kesi ambazo zinahusu mambo ya familia, kama ni kutoelewana kwa mzazi na watoto wake, kwa sababu hata ikienda kotini mwishowe wale koti, mtu akifungwa mwishowe atarudi pale nyumbani. Na hiyo suluhisho kama ya kifungo imeisha, huyo mtu bado anahitaji kuwa pale, kurudi pale nyumbani, labda ni mzazi ama ni mtoto ama ni bibi ama ni mtu mzee, watarudi pale pale. Kwa hivyo hiyo suluhisho ya pale pale ndio muhimu, kwa sababu ndicho chanzo, na ukitaka kuleta uwiano mzuri wa familia, chanzo lazima tukipitie. Tukiwa tumesuluhisha hiyo, mambo yale mengine yanaweza kuwa sawa. Mambo mengine ambayo yanaweza kuletwa kwa kufanyiwa suluhisho na njia hii ni labda ni ugawi wa mali ya urithi. Unaona mtu mmoja anaipenda kupita wengine, lakini wakikaa washauriane, hii mali tuliachiwa labda na wazazi, ala maana labda ilikuwa ya babu. Hakuna haja ya mtu apoteze uhai kwa sababu ya maisha ya mali ambayo mtu hakuchuna, hakutoa, hakuweka effort yake apate hiyo pesa ama mali. Lakini mali aina hiyo, naona watu wanaleta shida, wanang'ang'ana, wanapigana, na kesi inakaa mahakamani miaka hata 20.
Asante sana Frida. Hao wamekuwa ni wakazi ambao wamefika katika koti hii ya Makueni kuweza kusikiliza ni yepi wataambiwa na hakimu wa mahakama, na ni ushauri na ni zoezi ambalo wanasema kwamba huenda litafaidi wengi katika kaunti hii, ikizingatiwa kwamba baadhi ya kesi ambazo zimekaa mahakamani kwa muda sasa ni takriban kesi kadha, ambapo njia hii labda kulingana na wao italeta suluhu katika familia na pia katika kupunguza kesi zilizo katika mahakamani. Kwa sasa sina la ziada ila kurudisha usukani kwako moja kwa moja Frida.
Naam, asante sana mwanahabari wetu Kevin Silu huyo kutoka